Rejea kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara sambamba na CRDB Federation Cup. Baada ya uchovu mwingi wa safari ndefu ya kupigania kombe la shirikisho bila mafanikio, unawaona wakiwa wanapata tabu kwenye michezo iliyosalia, ama watakuwa wamepata experience zaidi na wanaziadhibu hizi timu wanazokutana nazo za ndani?
Michuano ya kimataifa imeimarisha zaidi Simba. Naona makali yale na ugumu waliopitia kule, huku unaweza kuwa wepesi tena, kwa sababu aina ya mechi walizo kutoka kucheza Simba za kimataifa na mechi za NBC ni vitu viwili tofauti, japo unaweza ukapata ushindani wake, lakini bado unaona Simba ni kama kisu kilichotoka kwenye makali zaidi, alafu kinakuja kukata sehemu ambayo ni nyepesi zaidi, kwa maana hiki ambacho nakiona kwenye NBC.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tukubali kwamba intensity waliotoka kucheza Simba na hiki ambacho tunakiona NBC, Simba wanakuwa hatari zaidi. Na mfano wake, tazama zile mechi za viporo walivyokuwa wanazitafuna katika mazingira ambayo watu walikuwa wanawashangaza, lakini sasa hivi zaidi naona kama wanakuja na hasira zaidi, sababu tayari huku walikotoka hawana wanachokihesabu, na mpango mkubwa ni hizi mechi za matabaka ya chini. Kwa hiyo Simba ni hatari zaidi kukutana nao kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote, kwa namna ambavyo unawatazama quality waliotoka kupambana nayo na ile quality ambayo wanakutana nayo NBC. Lakini mazingira ya sasa wanavyoitazama NBC kama ndio shabaha iliyobaki NBC na Federation, Simba wameongezwa hasira zaidi na Berkane kuja kuwakabili wenzao kwenye NBC.
Lakini Tigana, Simba walikuwa na mechi nyingi hapa mfululizo za viporo.
Naam.
Baada ya pale wakapata mechi ngumu za Berkane mbili hizi. Wachezaji binadamu. Baada ya kurejea tu jana moja kwa moja kambini wanakutana tena mechi nyingine ngumu za Singida Black Stars. Unaweza ukasema ni nafasi ya Singida Black Stars licha kwamba Mkalaboko anasema kupitia michuano ya kimataifa Simba wanaweza kuwa bora zaidi kuliko Singida Black Stars, lakini inaweza kuwa nafasi nyingine kwa Singida Black Stars kutonesha kidonda kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamechoka.
Yote yanawezekana kwa sababu ndio mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, lakini ukiwaleta mezani mtu mwenye faida kwa wakati uliopo anakuwa ni Simba. Faida yake inakuja nini? Kwamba amefanya mtihani mkubwa labda wa kidato cha 4, alafu unarejeshwa kufanya mtihani wa darasa la 7. Kwa maana utofauti wa michuano ya level ya CAF kwenye fainali kuanzia nusu fainali au fainali hizi mbili na domestic league tunayoicheza, ndo hapo tunapoweza kusema kwamba advantage yanao Simba kwa sababu ameimarika kiufundi, standard za watu zimeimprove kutokana na maandalizi yaliyokuwa wanafanya ya kisayansi kuelekea kwenye michezo ya fainali. Kwa hiyo Singida tunawafahamu wana wachezaji wazuri mmoja moja, hawajacheza muda mrefu hata kupima timu yao.
Wamecheza na Yanga mechi ya kirafiki ya bila mashabiki, wakawafunga Yanga 3-2.
Okay. Tuifanye nao ni kigezo, lakini overall ni kwamba wanakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Simba.
Ndio.
Yeah.
Lakini tunasema kwa mfano tukifikiria kama Simba anaenda kwenye hizo mechi rahisi za ndani zinakuwa nyepesi Mkalaboko, tukumbuke pia Juni 15 na kibarua dhidi ya Young Africans. Pia tunaiweka kwenye orodha ya mechi ambazo zitakuwa ni nyepesi kwa Simba kwa sababu katoka kimataifa.
Tafsiri yake ni kwamba ubora wa timu za ligi yetu zinatofautiana. Ukitaja Young Africans nafikiri mzani wake unaujua. Ukiwataja Singida mzani wake unaujua. Lakini namna ambavyo timu zetu zinapotoka kwenye michuano ya kimataifa mara nyingi hizi shindani hajawahi kuwa na ugumu mkubwa ndani ya ligi, kwa sababu ni mizani miwili tofauti. Ndio maana nikasema kukutana na Simba sasa hivi ni kitu kigumu sana, kwa sababu wanatoka na mzani mwingine wakiwa na hasira nyingine, lakini pia nafasi yao kiushindani imeongezeka Joe, na zaidi ni hii mazingira ambayo wanakutana sasa. Kwa hivyo wakati tunaitazama mechi ya Singida Black Stars kama shindani sana, tukumbuke discipline ya Singida Black Stars inahitajika zaidi kuliko ubora wa Simba.
Ndio.
Yaani nidhamu ya Singida Black Stars iwe juu kwenye ubora wa Simba, lakini ukija kucheza nao bila nidhamu itakuwa kama mechi ile ambayo tulishuhudia wakati ile. Kwa hivyo nafasi ya ushindani, ubora wa Simba, mazingira waliokuwa nayo Simba sasa hivi wako kwenye morali kubwa sana kuliko nyakati nyingine zote, kwa sababu kwanza katika vikombe wanavyoviwania cha tatu kimeporonyoka, hivi vilivyosalia viko kwenye uga wao, na bado hiyo quality ya kuweza kupambana kwa ubora iko juu kwa wao kuliko ambavyo nawatazama Singida Black Stars, japo Singida wanaweza kuwa wanahitaji mechi katika mtindo mwingine.